Okay, karibu sana fans wetu wanapita tu ambaye mara zote umekuwa na sisi pamoja katika kugusiana vile ambavyo tunavifahamu kiuchache na kiufupi, lakini tuna nafasi ya kusogezeana kiurefu na hatimaye pia kuongezeana lile la faida na la maana zaidi. Subscribe kwenye channel yetu kama ndo kwanza unatazama video yetu hii kwa mara ya kwanza, au kama umekuwa nasi hapa, lakini vile vile pia endelea kututumia maoni, sitayafanyia kazi juu ya kile ambacho tunakiwakilisha hapa. Karibu sana, mimi naitwa Anko wa Anko wote dunia nzima, niite Anko Amiri. Leo na nafasi ya kusimama naye kwa ajili ya kukufahamisha moja ya kampuni ya mavazi ambayo kwa kipindi cha nyuma imekuwa na jina kubwa sana kwa kizazi kilichopita, inaitwa Fila. Kama ushawahi kuiona au umejaribu pia kuvaa t-shirt au vifaa mbalimbali ambavyo vinahusiana na nembo ya Fila, leo nafasi ya kuizungumzia kiuchache na kujua kuhusiana na kule ilikotoka na ilipofika. Fila ni kampuni ambayo ilianzishwa nchini Italia. Yes, imeanzishwa nchini Italia, lakini vile vile ni kampuni ambayo inajulikana zaidi ikiwa katika nchi ya Korea. Yes, Korea ya Kusini katika mji unaoitwa Seoul, lakini ilianzishwa nchini Italia mwaka 1911 katika mji unaoitwa Coggiola. Katika nchi ya Italia ilianzia mwaka 1911, lakini tangu mwaka 2007 Fila ilimilikiwa na kuendeshwa na kampuni ya Fila Korea ambayo ikatoka na kuelekea kule Korea ya Kusini, na Fila ni moja ya kampuni inayoongozwa na mwenyekiti na mkurugenzi mtendaji anaitwa Yoon So Yoon, ambaye yeye ndo mkurugenzi mtendaji, na ina ofisi zaidi ya 11 duniani kote, kama ulivyofahamu kuhusiana na hii kampuni ya Fila. Lakini vile vile pia Fila ilianza kutengeneza nguo kwa watu wa Alps ya Italia. Hii Alps Italia ni moja ya eneo ambalo ni la watu ambao wamekuwa wanatumia mavazi haya wakati Fila iko katika hatua zake za mwanzoni, kabla ya kutoka na kuangukia katika upande wa kutengeneza mavazi ya kimichezo. Ndio maana kuna wakati ukaona wanamichezo wengi sana walikuwa wakivaa viatu, wakivaa nguo pamoja na wanariadha zenye nembo ya Fila kwa ajili ya kufanyia michezo yao, hususan zaidi wanariadha katika kukimbia. Lakini vile vile pia bidhaa za mwanzoni kabisa ambazo ziliweza kutengenezwa na kampuni hii ya Fila ilikuwa ni chupi kabla ya kutengeneza mavazi mengine ya michezo, ambayo mavazi hayo ya michezo yaliweza kuja kuitambulisha kampuni hii vizuri sana ilipofika mwaka 1970. Fila kama Fila imekuwa inafupishwa kwa urefu zaidi. Fila inaitwa Fabbrica Italiana Lapis ed Afini. Hiyo ndo kirefu cha neno Fila. Kama ulikuwa ufahamu kwamba Fila ukajua ni kama kwa urefu zaidi, hiyo ni wanaifupisha, ila kwa urefu zaidi ile Fila inasimama kama Fabbrica Italiana Lapis ed Afini. Kwa hiyo kama ulikuwa ufahamu, ilianzishwa mwaka 1911 Italia, lakini mwaka 2007 ikaenda katika nchi za Korea Kusini, ikapata nafasi ya kuwa na jina, na mpaka watu wengi sana wa kizazi cha hapa kati nchini Tanzania pamoja na nchi mbalimbali walikuwa wanapenda kuvaa nembo za Fila. Asante sana kupitia Napita Tu ya Anko Amiri. Mimi naomba utosheke na hiko ambacho leo tumepita nacho hapa. Asante na shukran pia.